Kitabu cha Marko sura ya 12. Neno la Mungu linasema, akaanza kusema nao kwa mifano. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Hata kwa wakati wake akatuma mtumwa kwa wale wakulima, ili apokee kwa wakulima katika matunda ya mizabibu. Wakamtwaa, wakampiga, wakamtoa nje hana kitu. Akatuma tena kwao mtumwa mwingine, na huyo wakamtia jeraha za kichwa, wakamfanyia jeuri. Akamtuma mwingine, huyo wakamuua, na wengine wengi, hawa wakiwapiga na hawa wakiwaua. Basi alikuwa na mmoja bado, mwana mpendwa wake. Huyo naye akamtuma kwao mwisho, akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima wakasemezana, huyu ni mrithi, haya na tumuue, na urithi utakuwa wetu. Wakamkamata wakamuua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Basi atafanyaje yule bwana wa shamba la mizabibu? Atakuja na kuwaangamiza wale wakulima, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Hata andiko hili hamjalisoma? Jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Nao wakatafuta kumkamata, wakaogopa mkutano, maana walitambua ya kwamba ule mfano amewanenea wao. Wakamwacha wakaenda zao. Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe umtu mkweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe au tusimpe? Naye akijua unafiki wao, akawaambia, mbona mmenijaribu? Nileteni dinari niione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakamstaajabia sana. Kisha Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kwamba ndugu ya mtu akifa akamwacha mkewe wala hana mtoto, ndugu yake amtwae yule mkewe ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akatwaa mke, akafa asiache mzao. Wa pili naye akamtwaa akafa, wala yeye hakuacha mzao. Na watatu kadhalika, hata na wote saba wasiache mzao. Mwisho wa yote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi kati ya hao? Maana wote saba walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, Je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Kwa maana watakapofufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Hivyo mwapotea sana. Na mojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote, na kwa ufahamu wote, na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako, kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Hata Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu, alijibu akasema, husemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi?
Daudi mwenyewe alisema, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Daudi mwenyewe asema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe? Na mkutano mkubwa walikuwa wakimsikiliza kwa furaha. Akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masikioni, na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane, na kwa unafiki husali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Marko sura ya 12 tunaenda kufanya maombi ya kushinda roho inayozuia ushindi wako. Ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 9 wa kitabu cha Marko sura ya 12, Yesu anatupa habari ya mtu ambaye alikuwa na shamba la mizabibu. Na kitu alichokifanya ni kwamba aliwakodisha wakulima wafanye kazi ili kwamba ikifika wakati wa mavuno atume watu wakachukue. Kwa bahati nzuri shamba lilizaa mavuno sawasawa na alivyotarajia. Kwa hiyo akatuma mtu aende shambani kuchukua sehemu ya matunda iliyopatikana. Lakini alipofika, wale wakulima wakamkamata, wakampiga na akarudi akiwa mikono mitupu. Mwenye shamba hakukata tamaa, akatuma mtu mwingine wa pili. Lakini alipofika na yeye akapigwa kuliko yule wa kwanza, kiasi ambacho akarudi na majeraha makubwa kichwani. Lakini bado yule mwenye shamba hakukata tamaa, akatuma mwingine. Lakini alipofika wakampiga na kumuua. Na wote waliotumwa baada ya hapo, akiwepo mtoto wake, wote walipigwa na kuuawa. Alafu mwisho maandiko yanasema mwenye shamba alienda yeye mwenyewe akachukua hatua ya kuwaangamiza wale wakulima wote. Sasa ninaomba unisikilize vizuri na itakusaidia. Huyu mkulima amelima shamba vizuri, ametumia gharama kubwa, lakini ilipofika wakati wa kula matunda ndipo matatizo yalipoanza kutokea. Badala ya kula matunda, anapokea taarifa ya mgonjwa anayehitaji kutibiwa kwa sababu amepigwa na wakulima. Badala ya kula matunda, anapokea taarifa ya msiba kwa sababu kuna mtu ameuawa na wakulima. Kilichomtokea huyo mwenye shamba ndicho kinachowatokea watu wengi katika maisha tulionayo. Unaweza ukafanya kazi kwa bidii sana, unaweza ukajinyima na pengine ukaweka akiba ili utimize malengo yako, lakini unapokaribia kufanikiwa kuna tatizo linatokea na inakulazimu utumie ulichokusanya ili kutatua tatizo lililotokea. Alafu baada ya hapo unaanza kujipanga upya tena. Unajitahidi kumtafuta Mungu kwa maombi na kufunga, lakini unapoanza kuona unakaribia kuvuka, ghafla shetani anajiinua na unajikuta unarudi nyuma tena. Ulikuwa unaamini kabisa kwamba kwa jinsi ninavyoendelea, kwa kweli ninavuka, kwa kweli ninapona, lakini ghafla hali yako inabadilika na inakuwa mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Unatumia gharama kubwa kumsomesha mtoto wako na Mungu anamsaidia, anaenda vizuri, lakini anapokaribia kufanya mtihani wa mwisho, ghafla anaugua na hujui hata huo ugonjwa umetoka wapi. Unajitahidi kufanya biashara, lakini biashara inapoanza kukua na kuongezeka, ndiyo matatizo yanavyozidi kuinuka na hujui ni kitu gani unatakiwa kufanya. Na unajijua kila ukipata pesa lazima tatizo litokee. Kila ukitaka kupiga hatua lazima tatizo litokee. Unisikilize, itakusaidia. Ipo roho inayozuia usifanikishe mambo yako. Ipo roho inayozuia usipone.
Ipo roho inayozuia usipokee muujiza wako. Ipo roho ya kishetani inayokufungia milango ili usipige hatua, na ni roho inayowatesa watu wengi. Kwa hiyo haupo peke yako. Hata Mtume Paulo aliwahi kukutana na roho ya namna hii kwenye huduma yake, na ndio maana akaandika kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9a kwamba kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Anajua kuna fursa iko mbele yake, lakini kuna upinzani unainuka na kumzuia asiipate hiyo fursa, kama vile inavyoweza kutokea kwako. Kuna jambo unataka kumwona Mungu akikusaidia, lakini unapoanza kukaribia ushindi, ghafla kuna shida inatokea. Hiyo siyo hali ya kawaida, na ninakusihi katika Kristo Yesu, usiichukulie kama hali ya kawaida. Hiyo ni roho ya kishetani inayokupinga wewe ili kuzuia ushindi wako. Hiyo ni roho ya kishetani inayokupinga ili kuzuia uponyaji wako. Na zipo dalili zinazoweza kukujulisha kwamba kuna roho inayozuia ushindi wako. Na nataka nikutajie kwa uchache, halafu tupate nafasi ya kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dalili ya kwanza ni kupatwa na tatizo wakati unapokaribia kufanikisha jambo lako. Ukiona kwamba kila wakati unapokaribia kufanikisha jambo kuna tatizo linatokea, ufahamu kwamba kuna roho inatenda kazi kuzuia ushindi wako. Dalili ya pili ni kuishiwa na nguvu unapokaribia kufanikisha jambo. Unapoanza kulipigania jambo unakuwa na nguvu kubwa, unakuwa na matumaini makubwa, lakini ukiona ghafla umepoteza nguvu ya kuendelea nalo, ujue kuna roho inatenda kazi kuzuia ushindi wako. Dalili ya tatu ni kukata tamaa dakika za mwisho. Ulipoanza kufanya hilo jambo ulikuwa na nguvu ya kulimaliza, lakini ukiona ghafla umeingiwa na hali ya kukata tamaa wakati jambo limekaribia kukamilika, ujue kuna roho inatenda kazi kuzuia ushindi wako. Dalili ya nne ni kupata ndoto mbaya. Ukiona umekaribia kukamilisha jambo, halafu ghafla unaanza kupata ndoto mbaya, mara unaota unakimbizwa, mara unaota unazini, mara unaota uko shule, mara unaota unafanya mtihani, mara unaota unakula, mara unaota watu waliokufa, ufahamu ya kwamba kuna roho inatenda kazi kuzuia ushindi wako. Dalili ya tano ni kuachwa na watu wanaokusaidia. Wakati unaanza jambo lako, Mungu anaweza kukuinulia watu wa kukusaidia. Wanaweza kuwa ni washauri, wanaweza kuwa ni watu wanaokusaidia katika maombi, wanaweza kuwa ni watu wanaokusaidia katika fedha. Sasa ukiona kadri unapokaribia kufanikisha jambo lako, hawa watu wanaondoka na kukuacha, omba haraka sana, kwa sababu roho ya kuzuia ushindi wako inatenda kazi ili kukukwamisha. Kwa hiyo amka haraka na uingie kwenye maombi. Dalili ya sita ni kuishiwa nguvu ya kuomba. Wakati unaanza jambo lako, unakuwa na nguvu ya kumtafuta Mungu. Utaenda kwenye ibada na pengine utafunga, lakini ukikaribia kufanikisha halafu ukaona nguvu yako ya kumtafuta Mungu imepungua, nguvu yako ya kuomba imepungua, fahamu kuna roho ya kuzuia ushindi wako imeshaingia na inatenda kazi ili kukukwamisha. Sasa zipo dalili nyingi, lakini nimekutajia kwa uchache ili ikusaidie upate picha itakayokusaidia kuomba. Roho ya kuzuia ushindi wako ni roho ambayo haina tatizo na jitihada zako, haina tatizo na ndoto zako wala maono yako, haina tatizo na mipango yako, haina tatizo na hayo. Roho ya kuzuia ushindi wako ni roho ambayo haitaki wewe ule matunda ya kazi yako, haitaki wewe upokee majibu ya maombi yako, haitaki wewe upokee uponyaji wako. Linapokuja suala la wewe kupokea mema kutoka kwa Bwana, ndipo hii roho inainuka na kukuwekea zuio. Ni hilo tu, ni hilo tu, inatafuta kukuzuia. Ni aina ya roho ambayo ipo tayari kuua ili mradi ikuzuie wewe usipokee unachotakiwa kupokea. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko, wale wakulima walikuwa tayari kuua ili kumzuia mwenye shamba asipate matunda. Walimuua mpaka mtoto wa mwenye shamba ili kumzuia mwenye shamba asipate matunda.
Na ndivyo hii roho inavyofanya kazi, na ndio maana ni lazima tuishinde siku ya leo. Inawezekana umezuiwa kupona kwa muda mrefu. Ungana na mimi kuishinda hii roho ili upone leo. Inawezekana maisha yako yamezuiliwa kwa muda mrefu ili usipige hatua. Hebu ungana na mimi tumpazie Bwana sauti ili kuanzia leo uanze kupiga hatua kwenye maisha yako. Maana neno la Mungu linasema kwenye Isaya 43 mstari wa 6a kwamba nitaiambia kaskazi toa na kusi usizuie. Kila kinachokuzuia usipokee msaada wa Mungu, leo tunaenda kukiondoa na unaenda kuvuka katika jina la Yesu. Nasema unaenda kuvuka katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ninaomba ufunike macho yako, alafu anza kutafakari. Ni jambo gani limekwama kwenye maisha yako kwa muda mrefu, na kila ukijaribu kujinasua uwe huru, kuna tatizo linatokea. Inawezekana ni afya yako. Kila unapokaribia kupona, kuna nguvu inainuka na kukurudisha nyuma. Uliomba sawa, lakini kuna nguvu imekurudisha nyuma na unaumwa kana kwamba hukuwahi kuomba kwenye maisha yako. Inawezekana ni ndoa yako. Kila mnapoanza kuelewana, ghafla vita inainuka na huelewi inatoka wapi. Ni eneo gani umegundua kwamba shetani anatenda kazi kukuzuia usipate msaada? Nataka tuombe ili Mungu aingilie kati maisha yako na akufungue. Hakuna jambo la kumshinda Mungu, halipo. Inawezekana umekuwa ukiteseka na hali hii kwa muda mrefu na hukujua ni kitu gani kinatokea. Unisikilize, ukiona neno la Mungu linakuja kwako, ujue wakati wa Mungu kukusaidia umefika. Maana Mungu anapotaka kutusaidia huwa analituma neno. Na ndio maana maandiko yanasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake kuwaponya. Inawezekana umekuwa ukilia peke yako, lakini Mungu amesikia kilio chako na amekutumia neno kukutoa hapo ulipokwama. Kwa hiyo unachohitaji ni kuchukua hatua ya imani na kuomba. Bila kuomba hatuwezi kupata tunachokitafuta kwa Mungu. Kwa hiyo nataka uchukue hatua ya imani. Usiangalie umeumia mara ngapi, usiangalie umepoteza vingapi, lakini muangalie Yesu aliyebeba majibu ya maisha yako. Na mimi nipo hapa kukusindikiza ili mimi na wewe tuombe kwa pamoja, ili Mungu akuvushe na akuondolee kinachozuia ushindi wako, akuondolee kinachozuia uponyaji wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya, na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba unisamehe kwa dhambi zangu zote nilizofanya. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu kwa uovu niliotenda mbele za macho yako. Ninaomba unirehemu Bwana. Ninaomba unisamehe. Ninatubu kwa kutotii maelekezo ya neno lako. Ninatubu kwa kutotembea kwenye mapenzi yako jinsi inipasavyo. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba damu ya Yesu initakase na kuniondolea uchafu wote. Ninaomba damu ya Yesu initakase na kunirudisha kwenye nafasi niliyopoteza katika ulimwengu wa roho. Ninaomba damu ya Yesu initakase na kunipa kibali kipya mbele ya madhabahu yako. Baba wa rehema, natubu kwa makosa niliyofanya kwa siri bila mtu yoyote kujua. Natubia makosa niliyofanya nikiwa peke yangu bila mtu kuniona. Lakini mimi ninajua ya kwamba jicho lako lipo kila mahali. Nami ninajua maisha yangu hayajajificha mbele zako. Wewe Bwana wanijua vema na unayajua maisha yangu. Ninaomba unisamehe na kuniokoa. Ninaomba unisamehe na kuniondolea hatia kwenye moyo wangu. Ninaomba unirehemu na kuniondolea giza lililoingia kwenye nafsi yangu. Mungu uliye hai, ninaomba unisamehe kwa kutunza makosa ya watu kwenye moyo wangu. Ninaomba unisamehe kwa kuhesabu mabaya ya watu kwenye moyo wangu.
Ninaomba unisamehe na kunisaidia. Kiu nilionayo ni kutembea na wewe katika ukamilifu wote. Kiu nilionayo ni kukuona wewe ukinisaidia na kunishindia katika yote. Nami nawasamehe watu wote walionikosea. Ninawasamehe kwa dhambi na makosa walionitendea. Ninawasamehe na kuwaachilia siku ya leo. Ninawasamehe na kuwatoa kwenye mawazo yangu. Ninawasamehe na kuwatoa kwenye moyo wangu. Ee Bwana Yesu, naunganisha nafsi yangu na utakatifu wako ili nipate rehema. Naunganisha moyo wangu na ukuu wako ili nipate uzima. Naunganisha maisha yangu na fadhili zako ili nipate kupona. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninatubu kwa jambo lolote nisilolijua linaloweza kutumika kuzuia maombi yangu siku ya leo. Ninatubu Bwana. Ninatubu Bwana. Ninajikabidhi kwako, ninaomba unisikie. Ninajikabidhi kwako, ninaomba uniitikie nikuitapo. Maana uliahidi kwenye neno lako kwamba nikikuita wewe utaniitikia. Na mimi ninajua wewe ni Mungu mwaminifu usiyesema uongo. Ninajua utanivusha siku ya leo. Ninajua utaniponya siku ya leo. Ninajua utanishindia vita kwa utukufu wa jina lako. Nami ninaweka imani yangu kwako. Ninaweka imani yangu juu ya jina la Yesu lipitalo majina yote. Ninaweka imani yangu juu ya damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu. Nafungua malango katika ulimwengu wangu wa roho. Nafungua malango katika ulimwengu wangu wa roho. Nashinda kila kizuizi kinachoinuka kinyume na maombi yangu. Navunja upinzani wa nguvu za giza unaoinuka dhidi ya maombi yangu. Nauvunja na kuushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nauvunja na kuusambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua njia ya ushindi mbele yangu. Nafungua njia ya uponyaji mbele yangu. Nguvu za giza hamna mamlaka ya kunishinda. Hamna mamlaka ya kunishinda. Ninawaweka mateka kwa wavu wa Bwana. Ninawapiga na kuwafadhaisha kwa jina la Yesu. Ninawapiga na kuwadhoofisha kwa jina la Yesu. Ninawapiga na kuwaangamiza kwa moto wa Mungu lao. Ninawapiga na kuwaangamiza kwa moto wa Mungu lao. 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 Nashambulia kambi za wachawi wanaofanya vita na maisha yangu. Nashambulia kambi za wachawi wanaowinda maisha yangu kuniangamiza. Nawapiga kwa upofu wasione njia zao. Nawapiga kwa upofu wasione mapito yao. Njia walizoziandaa kunifuatilia ziwe giza na uterezi. Moto wa Mungu ulao ushuke juu yao na kuwaangamiza. Moto wa Mungu ulao ushuke juu yao na kuwaangamiza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natandaza wavu wa Bwana kwenye ulimwengu wangu wa roho. Nakamata mateka wachawi wote wanaonifuata kwenye ndoto za usiku. Nakamata mateka wachawi wote wanaonifuata kwenye nyumba yangu kama wadudu. Nakamata mateka wachawi wote wanaonifuata kwenye nyumba yangu kama wanyama. Nawaweka mateka kwa wavu wa Bwana. Nawaweka mateka kwa wavu wa Bwana. Nakata nywele zao kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Nakata nywele zao kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Navunja nguvu zao na kuwafadhaisha kwa mfadhaiko mkuu. Navunja nguvu zao na kuwafadhaisha kwa mfadhaiko mkuu. Nawapiga kwa rungu la Bwana. Nawapiga kwa rungu la Bwana. Nawapiga kwa rungu la Bwana. Nawasambaratisha kwa radi ya Bwana. Nawasambaratisha kwa radi ya Bwana. Kwa radi ya Bwana. Kwa radi ya Bwana. Kwa radi ya Bwana. Nakamata mateka roho za utafiti zinazofuatilia maisha yangu. Naponda mijusi ya kichawi inayochunguza maisha yangu. Naiponda Ponda kwa rungu la Bwana, naiponda kwa rungu la Bwana, naiponda kwa rungu la Bwana. Navunja ishara za mikia wanazotumia dhidi yangu. Navunja ishara za mikia wanazotumia kunishambulia. Nazivunja na kuziteketeza kwa moto. Nazivunja na kuziteketeza kwa moto. Nazivunja na kuziteketeza kwa moto. Napiga nguvu za kishirikina zinazochunguza maisha yangu. Nazivunja na kuzisambaratisha kwa jina la Yesu. Nazivunja na kuzisambaratisha kwa jina la Yesu. Napasua vioo vya kichawi vinavyomulika maisha yangu. Navipasua na kuviteketeza. Navipasua na kuviteketeza. Navipasua na kuviteketeza. Navipasua na kuviteketeza. Kwa moto wa Mungu ulao. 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 Enyi vioo vya kichawi, enyi vioo vya kichawi mnaomulika maisha yangu, nawapasua na kuwateketeza kwa moto wa Mungu ulao. Nawapasua na kuwateketeza kwa moto wa Mungu ulao. Nawapasua na kuwateketeza kwa moto wa Mungu ulao. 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 Kila mjusi wa kichawi anayetumwa kwenye nyumba yangu afe na kuteketea, afe na kuteketea, afe na kuteketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mnyama wa kichawi anayetumwa kwenye nyumba yangu afe na kuteketea, afe na kuteketea, afe na kuteketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafanya vita na roho zinazozuia uponyaji wangu. Nafanya vita na roho zinazozuia ushindi wangu. Roho za kichawi zinazozuia uponyaji wangu zipigwe kwa jina la Yesu. Zipigwe kwa jina la Yesu. Zipigwe kwa jina la Yesu. Zipigwe na kuteketea kwa moto wa Mungu lao. Zipigwe na kuteketea kwa moto wa Mungu lao. Zipigwe na kuteketea kwa moto wa Mungu lao. Zipigwe na kuteketea. Zipigwe na kuteketea. Zipigwe na kuteketea kwa moto wa Mungu lao. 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 Haya, anza kukemea. Piga roho zote zinazozuia uponyaji wako. Piga roho zote zinazozuia ushindi wako. Piga kwa jina la Yesu. Piga kwa damu ya Yesu. Piga kwa moto wa Mungu lao. Piga kwa moto wa Roho Mtakatifu. Shambulia kwa namna unavyoweza. Tumia silaha unazoweza. Piga hizo roho na uziamuru ziteketee kwa moto. Omba, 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 omba. Tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka. Piga hizo roho. Endelea, endelea, endelea. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Kemea zikuachie, kemea zikuachie, kemea zikuachie. Omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka. Roho mnaozuia uponyaji wangu, na wapiga kwa jina la Yesu, na wapiga kwa jina la Yesu. Toka niachie, toka niachie, toka niachie. Na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga. Toka niachie, toka niachie. Roho za kichawi mnaozuia uponyaji wangu, na wapiga na kuwasambaratisha, na wapiga na kuwasambaratisha, na wapiga na kuwasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie. Na wateketeza kwa moto wa Mungu lao, na wateketeza kwa moto wa Mungu lao, na wateketeza kwa moto wa Mungu lao. Toka niachie, toka niachie. Endelea kuomba, endelea kushambulia, endelea kuomba, endelea kupiga, endelea, endelea. Usinyamaze, usinyamaze.
Piga, shambulia hizo roho, hakikisha zinakuachia, hakikisha zinakuachia, maana zimekuzuilia vya kutosha, zimekufungia milango vya kutosha. Sasa ni wakati wako wa kutoka. Omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka. Amuru zikuachie, amuru zikuachie. Enyi roho za mizimu mnaozuia uponyaji wangu, moto ushuke juu yenu, moto ushuke juu yenu, moto ushuke juu yenu, mpigwe na kuangamia, mpigwe na kuangamia, mpigwe na kuangamia. Enyi roho za miungu mnaozuia uponyaji wangu, mpigwe na kuangamia, mpigwe na kuangamia. Toka, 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 toka! Achia maisha yangu, achia uzima wangu, achia ndoa yangu. Toka, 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 toka! Enyi roho za wafu mnaozuia uponyaji wangu, na wapiga kwa radi ya Bwana, na wapiga kwa radi ya Bwana, na wapiga kwa radi ya Bwana, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga. Toka, achia uzima wangu, toka, achia uzima wangu, toka, achia maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kwa ushari, omba kwa ushari, usiombe kwa ustaarabu. Hiyo roho ni lazima ipigwe kwanza ndipo ikuachie. Omba kwa mamlaka, achia damu ya Yesu, achia moto wa Roho Mtakatifu, achia moto wa Mungu ulao. Omba, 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 omba. Piga hiyo roho ikuachie, piga hiyo roho ikuachie. Kemea, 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 kemea. Endelea, endelea, endelea. Rama shanda rabasika rimandiria shata rabakoria ndira. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze. Ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Achilia moto wa kutosha, achilia moto wa kutosha, achilia moto wa kutosha. Endelea, endelea, endelea. Kazana, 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 kazana. Endelea, endelea, endelea. Na mimi nakusindikiza. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Kama ndiri ya shata rabakori mandira rika tarabakori ya shanda rabakori ya sika. Na nyonga mapepo sugu yanayokutesa na kukurudisha nyuma, na yanyonga na kuyaponda kwa rungu la Bwana, na yanyonga na kuyaponda kwa rungu la Bwana. Pepo wachafu, mmetawala maisha ya huyu mtu vya kutosha. Mwisho wenu umefika, mwisho wenu umefika, mwisho wenu umefika. Nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, na wapiga kwa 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 moto, na wapiga na kuwateketeza, na wapiga na kuwateketeza, na wapiga na kuwateketeza, na wapiga na kuwateketeza kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao. Toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia mwili wake, toka, achia mwili wake, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Mmezuia maisha yake yasisonge mbele. Kila anapotaka kupiga hatua mnamrudisha nyuma, kila anapotaka kusonga mbele mnamtengenezea matatizo. Na wapiga na kuwaponda, na wapiga na kuwaponda, na wapiga na kuwaponda. Naponda mikono yenu mnayotumia kumzuia, naponda na kuisaga kwa rungu la Bwana, naponda na kuisaga kwa rungu la Bwana. Na waponda, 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 na waponda kwa rungu la Bwana, na waponda kwa rungu la Bwana, kwa rungu la Bwana, kwa rungu la Bwana, kwa rungu la Bwana. Na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga kwa rungu la Bwana, na wapiga kwa rungu la Bwana, na watupa kuzimu, na watupa kuzimu, na watupa kuzimu, na watupa kuzimu. Toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake. Napiga roho za bahati mbaya zinazozuia maisha yako, napiga roho za bahati mbaya zinazozuia uponyaji wako. Napiga na kuziponda, napiga na kuziponda, napiga na kuziponda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naziponda, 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 naziponda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zikuachie, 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 zikuachie kwa jina la Yesu, zikuachie kwa jina la Yesu, zikuachie kwa jina la Yesu. Enyi mijusi wa kichawi mnaozunguka kwenye nyumba yake kukusanya taarifa ili kumkwamisha, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto wa Mungu lao, natuma moto wa Mungu lao, na wakausha, na wakausha, na wakausha, na wakausha kwa moto wa Mungu lao, na wakausha kwa moto wa Mungu lao, na wakausha kwa moto wa Mungu lao, na waangamiza, na waangamiza, na waangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popo wa kichawi na paka wa kichawi wanaokusanya taarifa za maisha yako kukukwamisha, na wapiga kwa mapigo makuu, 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 na waangamiza, na waangamiza, na waangamiza, na waangamiza, na watupa kuzimu, na watupa kuzimu, na watupa kuzimu. Navunja nguvu za kichawi zinazozuia uponyaji wako, navunja nguvu za kichawi zinazozuia uzima wako. Zivunjike, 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 zivunjike na kukuachia, zivunjike na kukuachia, zivunjike na kukuachia. Nakamata mateka wachawi wanaozuia uponyaji wako, nakata mashungi ya nywele zao, nateketeza madawa ya uchawi wao. Wapigwe kwa moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za nyumba ya baba yako zinazozuia uponyaji wako zipigwe na kukuachia, zipigwe na kukuachia, zipigwe na kukuachia, zipigwe na kukuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za nyumba ya mama yako zinazozuia uponyaji wako zipigwe na kukuachia, zipigwe na kukuachia, zipigwe na kukuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zikuachie, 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 zikuachie kwa jina la Yesu, zikuachie kwa jina la Yesu. Nafuta mipaka ya kichawi iliyowekwa mbele yako kukuzuia, naifuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naifuta, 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 naifuta kwa damu ya Yesu. Hiyo mipaka iliyowekwa kwenye uponyaji wako ifutike kwa damu ya Yesu, ifutike kwa damu ya Yesu, ifutike, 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 ifutike kwa damu ya Yesu, ifutike kwa damu ya Yesu. Natamka uharibifu juu ya majini bahari yanayozuia uponyaji wako. Natamka uharibifu wa ghafla ushuke juu ya kambi zote za kichawi zinazozuia uponyaji wako. Natamka uharibifu wa ghafla ushuke juu ya nguvu za miungu inayozuia ushindi wako. Mipango yao iharibike, mipango yao iharibike, njia zao ziharibike. Wapigwe kwa mapigo makuu, wapigwe kwa mapigo makuu, wapigwe kwa mapigo makuu, wapigwe kwa mapigo makuu, wapigwe kwa mapigo makuu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Njia zako zifunguke kwa jina la Yesu. Maisha yako yafunguke kwa jina la Yesu. Hatua zako zifunguke kwa jina la Yesu, zifunguke kwa jina la Yesu. Ukianza jambo ukalikamilishe, ukipanga mipango ikakamilike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia mpenyo katika ulimwengu wako wa roho, naachilia mpenyo kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mkono wa Bwana ukuvushe, mkono wa Bwana ukuvushe, mkono wa Bwana ukuvushe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uanze kuona ushindi kuanzia leo, uanze kuona uponyaji kuanzia leo, uanze kuona mpenyo kuanzia leo. Maisha yaliyochakaa yatoke na kukuachia, yatoke na kukuachia, yatoke na kukuachia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikufungulie ukurasa mpya wa maisha ya ushindi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikufungulie ukurasa mpya wa uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mbingu ziachilie majibu ya maombi yako, mbingu ziachilie majibu ya maombi yako, maana Bwana wa majeshi anasema, nitaiambia kaskazi toa na kusi usizuie. Mbingu ziachilie uponyaji wako, mbingu ziachilie ushindi wako, ardhi iachilie uponyaji wako, ardhi iachilie ushindi wako. Milango yako ifunguke, milango yako ifunguke, maisha yako yafunguke, maisha yako yafunguke, mwili wako ufunguke, mwili wako ufunguke, uponyaji uingie ndani yako, uzima uingie ndani yako, ushindi uingie ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Marko sura ya 12 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Marko sura ya 13.
Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kuomba pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka, yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde wala majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda ambaye unajua anaweza akanufaika na kusaidika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.